Lakini hapa tuna Katibu Mkuu wa Shirikisho la Muziki Tanzania John Kitime. Tuna mengi sana kuzungumza naye. Fahamu kwamba hivi juzi tu kulikuwa na mkutano mkubwa ambao ilihusisha wasanii watu ambao wanafanya sanaa kwa ujumla wake, ambao walikutana pia na waziri mwenye dhamana hiyo ya habari, utamaduni, sanaa na michezo alikuwepo pale, walizungumza mambo mengi, tukasikia vitu ambavyo vinaendelea. Na kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi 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 vinaendelea. Mpaka nimeona kulikuwa na msanii Professor J, kuna kitu alikizungumza kuhusiana na COSOTA kama sikosei, kuhusiana na ile nini mrabaha anaita kwamba yeye analalamika kwamba hakulipwa. Umeona bwana, hiyo pesa amelipwa P-Funk Majani wa Bongo Records. Na P-Funk jana pia nimeona amejibu na yeye kama mimi haki yangu ile ndio maana nimelipwa mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao, hasa kikubwa ni baada tu ya waziri kuzungumza na watu mbalimbali waliotoa maoni yao pia.
Yeah. Karibu kwanza anko. Nimeweza kumuita anko bwana. Unajua na zamani sana kidogo. So zamani yake, zamani yangu mimi.
Alafu kuna mtu mmoja anasema hakuna zamani. Wewe zamani yako hujui wewe mzee.
Zamani yangu, karibu sana anko.
Muda mrefu.
Mtoto uko unaongelea ile ya Professor J, sio? Nilikuwa naongelea ile ya COSOTA kwamba COSOTA wameenda kamati za bunge akawa anadai kwamba amezungumza uongo na kwamba wamemsimamia Professor J akalipwa milioni 100 kutoka Uganda, na wakati ukweli ni kwamba hajalipwa. Ndio issue yenyewe. Kwa mjadala mkubwa Umehusisha wadau wengi sana.
Kubwa sana.
Kiukweli una comments karibu 1000 hivi kama sio 900 na ushare. Anko karibu.
Asante.
Ni mimi nilivyosikia kile kikao nikajua lazima kutoka na jambo. Kwa hiyo na mimi nikawa nakifuatilia kwa karibu sana. Ilikuwaje mpaka mkafika sehemu mkaanza kuzungumzia wasanii sasa hivi hawatofanya tena show zao bure ama nyimbo zao hazitochezwa bure mpaka kufikia kwenye mirabaha na nini? Tupitishe kwanza kidogo angalau tujue.
Kwanza ilikuwa Wizara ya Utamaduni walikuwa wamekuja na proposal yao ya kwamba wanataka kuhudumia wasanii kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo wakaja na proposal yao kwamba wanataka kuunganisha COSOTA, bodi ya filamu na BASATA ziwe Kitu kimoja.
kitu kimoja.
Hasa hiyo ndio ilikuwa ni main. Alafu pakawa na ajenda ya pili imesema mirabaha. Kwa hiyo wote tulienda tukienda kusikiza wanasema ni kwa sababu vyote vilikuwa ni kama vitu vipya. Ya, kwa hiyo tulipoenda kule msemaji wa wizara aliweza akasoma hiyo proposal yao ya kuweza kuunganisha hivyo vitu. Baadaye alikuja mheshimiwa waziri akatoa hotuba, na katika hotuba ndio akamention hicho kitu kwamba kuanzia sasa hakuna mziki wa bure na nini na maneno mengi, nafikiri ndio ikaleta nao maneno yake mengine. Lakini baada ya mazungumzo hivyo kwa nafasi sasa ya wasanii kuongea, wasanii wote walioongea kasoro mmoja tu, lakini wote walioongea wakasema kwamba si sahihi hiyo proposal ambayo imeletwa na serikali.
Nyinyi mkasimamia wapi sasa kama si sahihi kuunganisha BASATA, COSOTA na bodi ya filamu?
Yeah, tulikuwa na sababu kubwa sana. Ya kwanza kuna sababu ya kihistoria. Kabla ya BASATA kulikuwa na BAMUTA, Baraza la Muziki Tanzania. Na Baraza la Muziki lilikuwa linashughulika na muziki tu. Kwa hiyo wao jamaa wanalipwa na serikali, lakini toka wanaingia asubuhi mpaka wanapotoka jioni wao wanashughulika na muziki. Kwa hiyo ndani ya BAMUTA kulikuwa na department mbalimbali, muziki wa taarabu, muziki wakati huo muziki wa dansi, muziki wa disco, muziki wa asili. Na BAMUTA iliweza kuwa karibu sana na wanamuziki kwa sababu actually basically wanaongea kuhusu muziki tu. Waliweza kutunga vitabu, waliweza kufanya collection ya aina za vifaa mbalimbali vya muziki wa kiasili Tanzania. Kwa hiyo walipiga hatua ndefu, lakini ndio kwa sababu wakati huo nilikuweko, lakini hatukuhusishwa kwanza kuhusu kuvunjwa ile baraza la muziki kuwa BASATA. Tujua sasa ilipotengenezwa BASATA, muziki ukawa ni department moja wapo tu katika bara nyingi.
nyingi
Na in fact ilienda mwishoni ukawa na watu wawili tu, mwishoni mmoja tu ambaye anashughulika na muziki. Nadhani wewe unaelewa nchi ni kubwa, muziki hamna mahala ambapo hakuna muziki, hamna mtaa ambao unaweza kusema huu hauna muziki saa hizi. Wana muziki ni aina mbalimbali na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara iliyotokea kwamba palikuwa kuna organization ambayo pale baadaye ingeendelea kwa kubwa zaidi, lakini ikawa squeezed na kwa hiyo ilikuwa ni example moja ya kusema jamani, kuja kuunganisha haya mambo sio kwamba ndio unaleta ufanisi, in fact unakuja kuleta hasara. Ya kwanza kwa kuona mfano wa Baraza la Sanaa.
Na pili, ikawa inaonekana kwa mfano size iliyopo kuanzia mwaka 95. Mwaka 95 baada ya serikali ya awamu ya nne kuingia, ni kilichokuja kutokea awamu ya nne, awamu ya tatu.
Ya tatu.
Awamu ya tatu. Maafisa utamaduni waliondolewa wa mkoa na wa wilaya. Kulikuwa kwa wakati fulani palikuwa na pengo kabisa la hawa maafisa utamaduni. Baadaye wakaanza kurudi. Walivyorudi lakini wamerudi wakiwa Wizara ya TAMISEMI. Na mpaka sasa wako TAMISEMI, hawako Wizara ya Utamaduni. Sasa kwa maneno mengine kwamba BASATA iko Dar es Salaam lakini hata Kisarawe haipo.
Haipo huku, haipo mikoani.
Sio mimi kwa Kisarawe. Kwa sababu mimi nishawahi kufanya research na nishawahi kukaa na maafisa utamaduni 17.
Okay,
Afisa utamaduni wa Bagamoyo kwa mfano alisema yeye mara ya mwisho amewasiliana na BASATA ilipita miaka 4. Na alikuwa ameandikiwa barua kuhusu mamisi, mashindano ya mamisi. Sasa huyu yuko Bagamoyo. Fikiria ambaye yuko Sumbawanga. Unaona? Kwa hiyo yani ni kwamba hii kitu kiko hapa mjini tu. Unaona? Sasa ni tatizo, na maafisa utamaduni hawawajibiki kisheria kuwa chini ya BASATA.
BASATA.
Lakini wanaitwa, wana kitaratibu wanaitwa ni maafisa usajili wa BASATA huko wilayani. Lakini ukienda wilayani of course unakuta kila afisa utamaduni inategemea mazingira pale wilayani kama anafanya nini. Sasa kwa hiyo kuunganisha hii kitu huko, kasema sasa unaunganisha kitu chenyewe hicho unachounganisha chenyewe kina matatizo. Budget, ukisoma budget ambayo waziri mwenyewe alisoma na aliona kwamba hii ndio hiyo ya BASATA, unakuta kabisa kwamba BASATA wanapewa kama pesa za kuweko kusurvive, lakini sio za kuweza kuendeleza sanaa kama ilivyo sheria ya BASATA na kadhalika. Alafu bodi ya filamu saa hizi kama vile kama ilivyokuwa zamani BAMUTA, bodi ya filamu wakiingia pale wanaongea filamu tu. Wanaongea kuhusu watafanya nini filamu, watadevelop vipi filamu toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kuivunja nayo hiyo, alafu kuja kuichanganya kwenye hii nani, nayo tena unaivuta nyuma. Kwa hiyo suggestion kwamba saa hizi sio kuvunja, saa hizi ni kuongeza hivi vitu. We imagine saa hizi muziki wa vijana saa hizi tuchukue Bongo Flava, au tuseme Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya. Kuna singeli, kuna sijui hip hop, kuna nini. Hiyo peke yake ni timbwili la kutosha hilo. Ukiacha sasa muziki wa zamani wakina sisi jua dansi, kuna kwaya, kwaya zenyewe ziko za aina nyingi nyingi, ziko kwaya za muziki wa injili, kwaya sijui za siasa, kwaya za nini, ngoma za kiasili. Tuna makabila 127 na kila aina ya ngoma na zina develop hizi ngoma, sio zile zamani maana watu wanapata influence zingine wana develop. Kwa hiyo palitakiwa pale na kitu kikubwa cha. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba kuunganisha hivi vitu ni matatizo kwanza. Kwa hivyo
Sasa waliwaelewa lakini
tumeshatoa, waliomba ushauri, sisi tumeeleza kitu.
mkawa
Baada ya hapo sasa of course lazima tufuatilie. Alafu mwisho nilikuwa ni kuunganisha COSOTA. COSOTA ni mbaya zaidi kwa sababu COSOTA
sinaongoza na international laws hiyo.
inashughulika na kwanza inashughulika na copyright. Copyright ni ina deal na wabunifu, lakini wabunifu wengine katika copyright ni wasanii, wengine sio wasanii. Kwa sababu kwa mfano wachoraji wa ramani za majengo wanalindwa na copyright, lakini hao sio wasanii.
Yeah. So wasanii
Kuna watu wa IT wanaoweza kutengeneza labda computer programs na computer games na nini, hao sio wasanii, lakini wanalindwa na copyright. Sasa ukichukua lile kitu afu ukaliweka usanii, unaanzisha timbwili lingine. Na tulikuwa tunasema wenyewe mjiangalie mbele. Hii nchi tunasema nchi ya, tunataka kuwa nchi ya viwanda. Tunategemea tupata watu wabunifu wanaweza kabuni kitu fulani hivi cha IT, labda aina fulani ya computer au computer game au nini nini nini, ili viende kuanza viwanda na nini. Hiyo system unayoifanya tayari inarudisha nyuma development ya vitu namna hiyo. Kwa hiyo na copyright hailindi kazi za Tanzania tu kama ilivyo BASATA. BASATA inashughulika na wasanii wa Tanzania tu, bodi ya filamu inashughulika na muziki wa wanafilamu wa Tanzania, lakini copyright COSOTA inashughulika na kazi za hapa Tanzania na zozote za nje.
na nje ya Tanzania. Yeah.
Na tulisha saini tuliratibu inaitwa convention mwaka 94, Berne Convention, ambayo katika Berne Convention ni kwamba Tanzania inalinda haki za wasanii wake, inalinda haki za wasanii wa nchi nyingine wanachama wa Berne Convention kwa nguvu ile ile ambayo inalinda haki za wasanii wake. Kwa hiyo copyright ni pana zaidi. Kwa hiyo kuiunganisha hapo kinani nani haiwezekani. Kwa hiyo hizo ndio zikawa sababu tosha kwamba jamani, hii program yenu mliofanya nenda mkafanya homework upya.
Mzee Kitime, umetembea katika maeneo mengi huko duniani kwa muziki huo huo, kwa sanaa hiyo ambayo unaifanya. Kwani wenzenu wanafanya nini mpaka hawa watu wa wizara wakaonelea kwamba kuna umuhimu hivi vitu vikawa pamoja? Huko nje uzoefu ukoje?
Hamna nchi yote iliyounganisha hivyo vitu. Na in fact kama unavyosema ndio hivyo tena, nabii hajulikani kwao. Mimi mwenyewe nimeshafanya semina Senegal Kufundisha namna kufanya copyright. Nishaenda Ethiopia mimi na marehemu Mzee Kaduma kwenda kuwafundisha namna kufundisha, walikuwa wanahitaji kujua namna ilivyoanzishwa COSOTA. Tumeenda kule tumetoa hiyo elimu. Kwa hiyo yani nje ya nchi nimeshaenda kutoa elimu ya nini cha kufanya ili kuseti hivi vitu. Tatizo hili kwetu sisi tuliona toka mwaka 2007 na zilitolewa suggestion serikali ifanye nini. Ya kwanza ilikuwa serikali itengeneze kitu kilikuwa inaitwa copyright office. Iwe ni ofisi ya kimiliki ndani ya serikali. Sasa katika ofisi hili ndio vyama, kwa mfano COSOTA ni chama cha hakimiliki. Inatakiwa iwe ofisi ya serikali ambapo vyama vya hakimiliki vinaenda Vinaitika kule, mnajikusanya, niseme labda mnasema nini, sisi wasanii wa muziki wa hip hop tunahitaji kuwa na chama chetu cha copyright cha kulinda muziki wa hip hop.
Vinaitika kule.
Kwa hiyo mnaenda kujisajili pale. Sisi sijui wasanii wa uchoraji mnaenda kujisajili pale. Unaona? Sasa hiyo ofisi hiyo ingekuwa sawa kwenda kusajiliwa na nini na au kuunganishwa na hizo COSOTA na kuunganishwa na BASATA na bodi ya filamu, kwa sababu kinakuwa ni kitu localized. Lakini hivi vyama vinavyotokea pale, kwa sababu hivi vyama vinaanza kupata ushirika na vyama vingine vya kimataifa, hivi huwa viunganishwi, haviwezi kuunganishwa na chombo cha serikali. Hasa na kwa wenzetu wote kuna vyama hivi vinafanya kazi na tuseme kwa mfano Tanzania hela nyingi. Mwaka 2010 ilitengenezwa ripoti ambayo ilionyesha copyright industry ziliingiza shilingi bilioni 640 Mwaka 2000 na ripoti ilikuwa mwaka 2012.
Kabisa. B.
B 6 B 640 ilikuwa inachangia kwa asilimia ya nani, ya nini ajira kwa asilimia 4 ya ajira ya Tanzania.
So M. Sio haba.
Ilikuwa upande huu wa copyright tunaajiri kuliko madini, kuliko afya, kuliko maji, kuliko vitu vingi sana. Unaona? Hiyo ni mwaka 2010. Lakini toka 2007 kama ninavyosema ilikuwa realized, ikaonekana kwamba hii lazima pawe kuna copyright office ambayo ishughulike na ndio ofisi ya serikali ya kuratibu mambo ya hakimiliki. Lakini kinachotushinda ni kwamba inaonekana watengenezaji sera, viongozi hawajaelewa hii kitu. Kwa hiyo wakiangalia copyright wanaona ni sheria ya kulinda wasanii.
Waje. Kama tu.
Ndio wanavyo hata wakitamka tu bwana tumeita sheria ya kulinda wasanii. Sio wasanii, ni wabunifu.
Basi.
Sasa wabunifu ni wengi zaidi kuliko wasanii. Na ni muhimu zaidi kuliko wasanii.
Hili ambalo pia pendekezo alo sasa sijui ni pendekezo ama ni ulisema ni sehemu ya hotuba ya waziri kwamba sasa wasanii waache nyimbo zao ziache kutumika bure. Kwa namna ambavyo alilitoa kwenu wasanii, alilitoa kwa maana kwamba wamelitengenezea mfumo ambao utawezesha huyo msanii wimbo wake upigwe na yeye anufaike, kama ni maana ni mpaka kwenye majukwaa ya sherehe atanufaikaje? Yani kwa namna alivyolieleza.
Okay. Moja, kulikuwa kuna mambo aliongea ambayo kidogo alipitiliza. Kwa mfano aliposema kwamba hata ukiwa kwenye gari ulipie unasikiza, hapana, kwa sababu kuna private use kwenye hakimiliki, kuna private.
Nikiwa nasikiliza
Umenunua CD yako, ni CD yako kutumia wewe privately.
mwenyewe
Kwa hiyo ukiweka kwenye gari kusikiliza hailipiwi, umeshailipia. Ukiwa nyumbani kwako unasikiliza na familia yako, wanaita immediate family, haina tatizo. Tatizo linakuja ukianza kutumia ile kibiashara.
kibiashara,
Ukianza kutumia kibiashara ndio ulipie. Kwa hiyo anytime ambapo unaanza kutumia kibiashara ndio ulipie. Ndio maana alisema kwenye sherehe, kwenye nini, kwa sababu sasa hapo panakuwa kuna mifumo ipo, sio kwamba haipo, ila sasa utekelezaji ndio tena inarudi hapo kwamba COSOTA ilipoanzishwa mwaka 2001 sheria ilisema kwamba ilikuwa na wajumbe wa bodi ambao walikuwa sehemu ya serikali, kwa sababu serikali ilikuwa inaifadhili COSOTA, na kwa makubaliano ilikuwa kwamba baada ya bodi, kila miaka miwili bodi inabadilika. Kwa hiyo ilikuwa inasema bodi ya tatu itakapobadilika, kila bodi inapokuja kubadilika, theluthi ya wale watendaji kutoka serikalini wanaondolewa, wanaingia stakeholders wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa baada ya miaka 6 COSOTA iendeshwe isiwe na mkono tena wa serikali. Hiyo ingekuwa kwenye mwaka nafikiri 2007 au 2006. Kwa hiyo kuanzia hapo. Lakini serikali haikutoa pesa ile mchango wa kuweza kuifanyia na imeendelea kuishikilia mpaka leo. Lakini katika kuishikilia pia haijaikuza, kaendelea. Sasa hizi COSOTA ina wafanyakazi hafiki 20 na hafiki 25. Lakini wanatakiwa kulinda hakimiliki za nchi nzima. Kwa hiyo taratibu zipo, lakini uwezo namna ya kuzitekeleza ndio problem.
ila namna ya kuzitekeleza
Kwa mfano, nikupe mfano.
Tuseme hizi nani MCs au nani tuseme MCs pase itakuwa kwa mfano kama ni Washereheshaji, unajua kwamba ninasherehesha na DJ wangu anapiga mziki na nini na nini, unaenda COSOTA kwenda kujiandikisha.
Washereheshaji.
Moja, kwa sababu haiwezekani ukajua ni nyimbo gani utakazozipiga mwaka huu.
Utazicheza.
Maki zinabadilika, inakuja wimbo unatokea, inatokea nini, kila sherehe ina mambo yake. Kwanza ujue. Kwa hiyo huwa anapewa kitu kinaitwa blanket license. Yani leseni ya kama blanketi inafunika kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo inakuwa calculated, huwa ziko kwenye nani, kwenye kanuni kwamba okay, kama MC blanket license kwa mwaka wewe labda 500,000. Unaona? Kwa hiyo mwaka mzima yeye anaweza kwenda kupiga popote, anafanya yote, anakuwa na leseni yake. Kunakuwa na blanket license za kumbi zile ambazo zinafanya performance za sherehe au kumbi, kwa mfano bar inapiga mziki Jumatatu mpaka Jumatano, mziki wote.
Wote,
Huwezi kumwambia yule bwana ulipiga nyimbo ya nani jana, ulipiga nyimbo ya Diamond mara ngapi nini, hiyo yeah, it's not
Lipa.
Sasa hii inagawa vipi?
practical.
Yani
Sasa hiyo inagawa baada ya kuja sasa watu wa broadcasting. Watu wa radio na TV wao huwa wanalazimika kutoa log sheets kwamba nimepiga nyimbo fulani.
TV.
Nyimbo zile kwa kawaida hit ambayo ni nyimbo ambayo inapigwa sana kwenye radio utakuta mara nyingi inakuwa standard. Utakuta ikipigwa sana radio unakuta na radio hii na TV iko ziko hazi vary sana zile. Kwa hiyo zile information zinapokwenda COSOTA, kuna system moja inaitwa WIPOCOS, ni program moja ya kompyuta ambapo utakapojaza zile pesa na utakapojaza hiyo information ya log sheets kwamba bwana okay, radio imepiga nyimbo mara 10 ile mara 20, kwa hiyo anaonekana nani huko juu na zile pesa zinagawanwa vile vile. Kwa hiyo hizo ambazo zile una assume kwamba wimbo, na kwa kawaida ndio hivyo, wimbo ambao unakuwa famous sana kwenye, unakuwa hit wakati fulani au famous sana kwenye broadcasters, unakuta hata kwenye masherehe huko unapanda hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa kama ni nani kwa hizi nchi zetu ambazo teknolojia yake imefika bado hapa. Kwa hiyo ambazo ziko zina uhakika ni za jukebox, za broadcasters ndio kabisa zinajua huu wimbo ni wa fulani. Lakini condition lazima awe amejiandikisha.
Sasa
Kwa sababu unaweza kapigwa wimbo kama hujaandikishwa, unaonekana wimbo tu track number 1, hajulikani nani,
nakuwa
hajulikani wenyewe nani?
Kitima na mambo mengi sana.
hajulikani nani.
Tutapata tena nafasi Jumatatu. Ndio mimi natamani tu tuliweke sawa.
Kuna vitu vingi. Yaani mimi niko na vitu
Kuna mambo mengi sana.
No.
vyangu hapa.
Yeah, yaani wewe umehoji vya kwa mimi nimeuliza robo.
Yaani ndo hapo sasa.
Yeah, yaani inabidi kama unakuwepo hivi unamweka kama na mtu mwingine tena hapa, mwingine wa sanaa labda ya uigizaji.
Sisi alafu tulitamani pia tungepata hata mtu wa COSOTA hapa.
Kama atapatikana mtu wa wizara.
COSOTA BASATA
Watu wa COSOTA wapo.
Wapo.
tutakuja naye hapa Jumatatu alafu tuone mipango
Wapo.
Sasa Jumatatu
inakuwaje.
No, utanisamee.
apata nafasi. Jumanne.
Nimeanzisha bendi mpya na Jumatatu ndio naenda kurekodi kwa mara ya kwanza nyimbo zangu Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo ila baada ya Jumatano, Alhamisi nipo, Ijumaa nitakuwa Dodoma tena kuna kasheshe la sera
Oho. Tutapanga
Basi tutafanya tu
sana.
tu.
mipango, hakuna kinachoharibika.
Wakati wote.
Haya mambo muhimu sana watu waelewe, wasije wakayajadili kiushabiki, na hii tasnia inagusa maeneo mengi sana kabisa.
Sawa kabisa. Haswa haswa, na ni kweli.
Haya, huyo ni Katibu Mkuu Shirikisho la Muziki Tanzania John Kitime. Tumezungumza hapa japo hatujaridhika. Sio kwamba hatujaridhika, hapana. Yaani hatujatosheka. Kuna kuridhika na kutosheka. Kwa hiyo tutamwalika tena wakati mwingine, tutazungumza naye mambo mengi. Naitwa Mohamed Mchokoleka, mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Nikukumbushe kwamba English Premier League iko ndani ya Azam. Hatari.